Beba.
Beba. Kumbuka tulinunua pamoja, sawa?
Tulinunua pamoja.
Na hiyo mguu yako
Mguu yako imeoza.
imeoza, inanuka. I hope you will do something about it.
You'll do something about it.
Najua hauna pesa. Na kuongezea ni kwamba nimekuachia hao watoto uwalee, sababu nikikuja kwako sikukuja na mtoto, nilikuja peke yangu. Okay, hey guys, hey guys, hey guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you. We appreciate, na mimi nasemanga asante kwa watoto wamesimama na sisi na watu wote wamekuwa na sisi. So I'm starting by appreciating and say thank you kwa wale watu wametusupport. Kuna watu wametusupport by the, nimeamini niko na true fans. Kuna watu wametusupport kwa upande wa huyu mjamaa wetu. So now we are trying kushughulikia ile mambo yenye yako, lakini shetani naye amesema wakati Mungu anazidi kudenta, shetani naye anasema wacha pia yeye aendelee kufanya kazi yake. So tukiwa tu leo, huyu jamaa amenipigia simu wakati nimetoka hospitali kuona ndugu yangu Marcus. Huyu jamaa akanipigia simu akaniambia kwa upande wake siku zuri. Kando na mguu wake pia kuna mambo yanaendelea yenye yanazidi kumuumiza kwa upande wake. Na mimi nikamwambia ndugu yangu, I will be there with you and I will be there with my brother Marcus until I make sure that everything is okay or everything is good. And while I'm talking like this, there is something yenye imetokea hapa yenye sitataka kuiongelea sana. Nataka jamaa mwenyewe ajiongelelee sababu hii mguu, bro, mguu tunakupeleka hospitali, juu kuna pesa kidogo imepatikana though bado haitoshi. Lakini kama bado utazidi kuongezea cause kuna watu wamesimama na sisi na pesa imepatikana, ndawaambia inafanya nini na bado tunampeleka kwa hospitali kwa sababu tumebakisha kidogo, tumebakisha less than 10,000 or 10,000. Less than 10,000 or 10,000 kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Marcus sitaki kuongea sana, but I think today night nda make sure nimeingia live kidogo ndo tuchaze ile balance imebaki, tuone kama mambo itakuwa fit. Today live manze, I will be there. Kama utaweza kusupport this guy tutakuwa naye na sijui itakuwa namna gani. So before that sitaki niongee sana, aje mwenyewe atuongeleshe, atuambie nini kimetuleta hapa ama nini kinaendelea. Ndugu yangu, sasa mguu iko aje ama bado tu inazidi tu?
Sasa ukiniona ndo nimetoka kumeza painkiller, at least nikuwe na nguvu ya kuiweka chini.
But unaenda hospitali sawa? Utapelekwa hosi maybe today ama kesho, acha mambo ikuwe fiti, unapelekwa hospitali. Kama si leo ni kesho. Nataka leo tuone kama tutaingia live tujaze balance imebaki, ndo tukiingia live tukue tumeingia, tukiingia hospitali tukue tunalipa kila kitu, unaoshwa, unafanyiwa treatment, either unarudi ama kama watasema ukaa hapo utakaa pale. But before that tunasema tena nini kime happen kwa leo?
Sasa Kito, ukinotice the surrounding, umeingia hapa, umenotice difference, kuna difference hapa.
Nimeona difference sababu umeniambia, hata si tu umeniambia, nimeona juzi kulikuwa na mattress pale, kulikuwa na TV pale, kulikuwa na dispenser pale, na kuna vitu sioni kwa hii nyumba. Yeah, according to me, direct unaweza tu waonyesha pana. Baita kulikuwa na TV hapo juzi ya 43 inch. Ya TV ilikuwa pale, dispenser ilikuwa hapo chini ya kale kameza kwenye director ameonyesha pale, na fan ilikuwa na mattress. Hata I think ulikuwa umelala kwa hiyo mattress hiyo siku. What do you mean what happened maybe?
Just let me make it short, you understand, eh? Kuna karatasi pale kwa ile speaker, usome.
Bro, unajua sikuelewi. So kuna karatasi iko pale imeandikwa.
Mi nimeamka asubuhi, everything was normal, but right now venye nilirudi kulala, sijui ni kizunguzungu, kizungumkuti, kuchanganyikiwa, gas imeenda.
Nani amebeba hizo vitu zako? Mattress, nini, mattress, TV, dispenser na hiyo ingine inaitwaje? Fan na gas yako.
Hata bahati hii imebaki juu ilichomeka, redio ilichomeka, ndio maana iko hapo.
Radio.
So I woke Happened, letter ilikuwa hapo kwa nini side of my bed. Lakini nimeweka pale.
Ulipata leta hapo? So hiyo leta inasema ni Bob, hebu chukua leta tuone. Tuone hiyo leta inasema nini sababu tutaki jamaa wetu aongee sana, tuone tu leta inasema nini. Bob, unaweza tusomea tuone leta inasema nini?
Ndio hii letter hapa.
Leta inasema nini? Maybe tusomee leta inasema, nimekuwa nasoma message fulani hapa. Shika hii tusomee barua inasoma inasema nini?
Yes, so ladies and gentlemen wa Kitoo family, letter inaenda hivi. Hapo juu ameandika from your lovely wife Goretti Adhiambo. Yes. Na ameandika hivi. Naandika hii barua kukujulisha ya kwamba I have decided to move on na maisha lazima iendelee mbele. Wewe naomba uishi maisha mzuri na Mungu akusaidie. Anaendelea kusema nimepata mwanaume mwingine na ananipenda na ninampenda kama ninavyotaka. Na kama anasema hapo, kama sijamalizia, naomba huyo bibi utadanganya umpate aweze kusikia uzito wako kwa hiyo ndoa. Alafu anasema hivi, si kwa ubaya, na watu wa kwenyu wawache kumsumbua, wamemchokesha na simu. Akaandika kwa kizungu, director kitu hapa chini ameandika kwa kizungu hapa chini.
Wapi kwa kizungu from where?
Inasema hivi, tell them we are no longer in a relationship and to delete my number.
Tell them we are no longer
Fuate
usinifuate tafadhali tena.
tafadhali tena tena.
Hapa goodbye, na kama
Alafu anasema goodbye. Kama sijamalizia tena usiniulize vitu
tena usiniulize vitu zako na usijaribu kuniita nikupe hata sufuria niliyobeba.
zako, nikupe hata beba,
Kumbuka tulinunua pamoja sawa, na hiyo mguu yako
tulinunua pamoja, mguu yako imeoza,
imeoza inanuka. I hope you will do something about it.
you'll do something about it.
Najua hauna pesa na hata wacha nikufahamishe tena na wacha nikufahamishe tena na wacha niseme kwa kizungu, when I took everything from you
Nikufahamishe kizungu. And I left you without nothing,
and I left you without nothing, even a coin.
a coin,
I wanted you to die and I wanted you to die
and I know you will die,
and you will die. Yours lovely wife,
ex-wife.
ex-wife Adhiambo.
Umeelewa mbona sina?
Na kuongezea ni kwamba nimekuachia hao watoto uwalee, sababu nikikuja kwako sikukuja na mtoto, nilikuja peke yangu. So ujue venye utalea watoto wako, wakuite baba na uwaambie mama yao alikufa. You are trying to mean that your wife yeye ndiye amebeba vitu zako akaenda nazo. Bibi yako ndiye amekuandikia kitu kama hii?
Mi hata I thought that the gas ndio imeisha.
Bro, huyu mwanamke alikuwa anakupenda?
Hakuna kitu, hata kitu.
Aliamka saa ngapi?
Aliamka tu ka kawaida.
Okay, aliamka kama bado umelala. Alitoka saa ngapi?
Like in the morning aliamka hiyo 6 kutayarisha watoto. Aliamka 5:30, anaamkanga 5:30. Tayarisha watoto, anaenda kazi. But this time around was different. Aliamka, akawatayarisha. Tukacheka na yeye, akaniosha vizuri.
Sasa while I'm talking like this, watoto wako wapi sasa hivi? Watoto wako wapi? Juu mwingine tulimlipia ile pesa ulikuwa umesema ni ya exam. Tulimlipia. Ile siku nilikuachia dhao ukasema utachukua 300 ulipe hiyo ingine ununue painkillers na ukamlipia hiyo do. Watoto wako wapi sasa hivi?
Watoto even I'm not sure kama wako ama hayuko. Juu naona sijatoka hapa. Si umenipata hapa. Nimelala tu vizuri. Si nimekunywa dawa nikiwa hapa.
So sasa nani anakushughulikia?
Sai, no.
Before unipigie simu, hii kitu imehappen leo asubuhi, si ndio? Na nikakwambia niko hospitali na kuja hivyo. So sasa nani anashughulikia watoto kama amewaacha? Wako shule ama wako wapi?
Nakwambia ametoka leo asubuhi.
We. Unajua you are joking, my friend.
Ink ni fresh.
You are joking.
Sitakudanganya. Nimeona hivyo. It's very fresh, Bob. Ni very fresh. Hii kitu imeandikwa. Sasa aliandika hii kitu akakuachia hapo hivyo. Umejaribu sasa wewe hauna. Ile simu ulinipigia naye ni ya nani na hauna simu?
Caretaker.
Caretaker alikuwa hapa.
Caretaker yeye. Hata ni yeye ndio amenisaidia kuja hapa. But yeye alikuwa ananiuliza kama nahama, so hata siku
Oh, caretaker alimuona akitoka na vitu. Caretaker akauliza kama unahama.
nikamwambia no. So akasema ameenda mkutano pahali maybe.
So hujajaribu kumcall?
Na simu gani?
Hebu nijaribu kumcall nione cause namba yake niko nayo.
Namba nimeandika.
Ah, nasema wife wako.
Oi, acha niweke namba 07.
Namba yake niko nayo. Si aliniachia juzi hiyo dos nilimtumia hapo na nikasave namba yake. Hebu nione. Namba ya Ndeta ndio hii hapa.
Kuna pesa yote ulimtumia?
Juzi nilimwachia dhao. Hello, hello sasa.
Hello. Nzuri.
Adhiambo.
Eh,
Habari yako mama?
nzuri.
Tuko hapa kwako, hata mtu wa kutupikia chai hakuna.
Kwangu nimekuja kufanya nini? Mimi si huko huko.
Wewe uko wapi?
Mimi si huko huko, nilitoka.
Na mbona ulitoka si kwa ubaya ama umeenda shughuli za kawaida urudi?
Nilienda, sirudi.
Mbona urudi mama? Huyu kijana, huyu jamaa, hii condition yenye yako unaweza acha mtu hivyo shwari?
Wewe huwezi elewa.
Ni nini siwezi elewa? Sababu tulikuwa na wewe hapa juzi tukaongea vizuri. Ilikuwa juzi ama jana? Juzi jana. Tukaongea na wewe vizuri na mkaniambia kitu kilikuwa kinatakikana, mimi nikakwambia naenda kushughulika kwa upande wangu, nione nitafika wapi. Mbona tuliamua kufanya hivi?
Kwa hii maisha umewahi kuwa mama na ukakuwa baba at the same time.
But it's just a matter of one week. Huyu jamaa ameumia in tuseme one week na masiku kadhaa. Kuna mimi nikakwambia vizuri, I will cater for everything. Mimi nikasema nitaongea na mimi hata sasa nikiongea hivi mimi nimekuja kulipa nyumba.
Wewe una
Kuna watu wamejaribu tumekuja kulipa nyumba.
Wewe lipa tu, lakini mimi si huko huko na sirudi.
Haki mtu afanyangi hivyo surely.
Eh, wewe unaweza elewa mtu afanyangi hivyo, lakini ungekuwa kwa kiatu yangu ungefanya kenye nimefanya.
Oi, sweetheart. Sweetheart.
Eh?
Niache. Yaani unaweza nifanyia hivi?
Amekata simu.
Amekata simu.
Amekata simu.
Mm.
Anakata simu. Hebu nimpigie maybe uongee. Si hauna simu. Hebu ongea naye hapo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Amekata simu na akafunga.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Hey.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Habibo. Bob.
Yes sir.
Mimi nashindwa venye naweza ongea hii kitu. Nani? Usijali. Everything gonna be good. Usijali bro. Siwezi ongea kitu yoyote, but kama mtu ameiba mattress, ameiba TV, kila kitu, amebeba vitu, hizo vitu ni yeye alinunua ama?
Hizo tu pesa zenye ulikuwa unanipa.
Wakati nilikuwa nakupea pesa kila mwezi uka contribute ununue kidogo na yeye ndiye anachukua.
Na school fee, kila kitu.
My people, mimi ndasema ukweli, this guy tumefanya naye kazi kwa muda si mkubwa sana na si mdogo sana, but kwa upande wangu mimi ndasema ukweli, nilikuwa nampea 10K per month. Let me be open, 10K per month. Na hiyo 10K nilikuwa na watu wawili wa kazi na walikuwa nawalipa 10K 10K. Sasa hiyo do wakati mimi nilikuwa nampea, nikamwambia mimi ndakupea 10K but kazi hatuingiangi kila siku. So chukua hii 10K, ningekuwa na uwezo kama tungekuwa tuna miss ja grow sana ndo Mungu maybe anazidi kunibariki. Nikamwambia nitakuwa nakulipa 10K. But ile siku utaona tuko 50K subscribers and above, tunapata views mingi, utaona video imepata like in 1 hour video imepata 10K ama 20K views ama in hivyo, pia tutajaribu, but sasa tuko chini. So mimi umlipa pesa kidogo like 10K, alipe nyumba 6,000, 4,000 imebaki afanye shopping ya nyumba.
But sasa anasema, nikamwambia hizi siku zingine juu hatuingiangi kazi kila siku, maybe mara tatu kwa wiki ama mara nne kwa wiki. Hizi siku zingine we nawe jing'ang'anie. Tafuta vitu zingine zenye unaona hauna, tafuta squat zingine ufanye. So hizo ndo vitu amejikaza, ananunua vitu na bibi anakuja anaiba. It really hurts. My G, I will be there with you. Mimi sitakuachilia, sawa?
Umesikia venye amesema?
Tuombe Mungu upelekwe hospitali, kuna pesa ziko, tumebakisha only 10,000. Hata kama mtu ataweka tu hiyo 10,000 once, ama tuingie leo usiku tupate hiyo 10K. Ndugu yetu aende hosi. Mungu atambariki na atapona. Watoto, nasikia huyu mama aliacha watoto na ameenda. So watoto saizi wako shule. Na hii masaa ni ya watoto kutoka shule bado, si ndio? Huyo mdogo anatokanga hii masaa.
Anatokanga kitu kaa saa 9.
Sawa, Mungu atasimama na wewe ndugu yangu, na sitaki tuongee sana.
Lakini wakati wa exam wanaweza toka mapema.
Unaweza toka mapema. So let's do this. Mimi nataka tu kufanya bro, sitakuachilia bure, nataka ni kuliko unasema caretaker alikuwa hapa asubuhi. So kuliko caretaker maybe mambo itokeze, mimi nataka uniwekee hapa namba ya caretaker nimpigie. Kwa hiyo do kuliko akuja afunge nyumba maybe ukose mahali pa kulala, tukate kidogo tulipe nyumba, ukae comfortable kwa nyumba. Then either leo tukitoka live ama kesho asubuhi mimi nikupeleke hospitali. Si ni ukweli? Ufanyiwe treatment ya mguu.
Nitasaidiwa na nani?
Bro, I will be there for you. Hapa hivi. Bob, tufanye tunaweza saidia mse kidogo, hata kama ndakuacha wacha hapa ukae na yeye uone kama amepata kitu ya kukula 1 2 3 hivyo ndo tuone itakuwaje. Juu pia mimi naweza kimbia nini nishughulikie Marcus. So we utabaki hapa uone itakuwaje usiku, aidha nitamchukua tuingilie live kwangu, na kama sitamchukua tuingilie live kwangu, tunaweza kuja tuingililie hapa ndo tuone itakuwaje, ndo kesho apelekwe hospitali.
Tutamsaidia. Yeah. Okay. Iko sawa basi.
Ya ndo maybe aongee na mtu wa kwao mmoja, ama una watu wa kwenu?
Sai namba.
Una namba za home? Ndo tuone kama mtu wa kwao mmoja atakuja akae na yeye, si ni kweli?
Alafu before tutoke, uta make sure umemtafutia hata kama ni button simu akae nayo.
Simu ya button, si ndio? Ndo tuna communicate tukipata kasimu ka button kama 600 ama 700, siko sawa? So I think unaweza niwekea hapa namba ya caretaker nimpigie niongee na yeye kwa upande wa rent tuone itakuwaje, si ndio? Nipe namba yake.
Basi I think nilikuwa nimeandika pahali.
Ulikuwa umeandika wapi?
Yeah, ilikuwa kwa kona. I remember. Oh, kwa hizo mawaya kuna namba caretaker.
Oh, hiyo namba ya caretaker. Hebu shika hivyo. Umeandika namba ya caretaker kwa ukuta nani? Hii ndio namba ya caretaker iko hapa hivi.
Mm.
Usimulike sana direct juu watu wanaweza copy namba ya caretaker wampigie. Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Ndio.
Ni demu. Watu wanachukua namba ya caretaker wampigie bwana. Huyo ndio caretaker wenu?
Una multitasking, maybe is a couple but mostly naongeanga na
Hmm? Oh, wako wawili. Huu ni demu.
unajua mi sishindangi huko.
Hello?
Hello.
Hey, jambo.
Poa sana.
Unaongea na Kitoo, naambiwa sijui wewe ndo caretaker wa hii plot yenye tuko ya huyu jamaa anajiita Griven. Sijui kama unamjua.
Niko na miliki plot mingi sana, sijui ni gani.
Huyu mwenye alisaidia asubuhi.
Hii plot, niseme plot gani inahitaji? Ati mwenye ulikuwa kwake asubuhi wakati ulimsaidia mwenye ulipata bibi yake sijui alikuwa anahama.
Oh, huyo mwenye bibi yake ameenda na vitu huyo.
Huyo mwenye bibi ameenda na vitu. Sasa mimi nilikuwa nakuuliza madam, wakati bibi alienda ulikuwa?
Mhm. Okay, mimi nilikuja kama na vitu.
O ulipata bibi anatoka?
Na vitu, amebeba vitu, so nikajaribu kuongelesha ikanishinda. Unajua mambo ya watu wawili pia huwezi ingilia sana.
O, akakwambia tu yeye anaenda.
Aliniambia anaenda, nikajaribu kukaa juu mimi unajua alikuwa nimekuja kuitisha rent.
O ulikuwa umekuja aya, sasa tusiongee hiyo, tuongee kuhusu rent, tusikuingie kwa hesabu juu. Hii rent yake ni pesa ngapi?
Rent yake ni 6000.
Ako na arrears yoyote ya nyuma?
Hapa okay, alikuwa nayo amejaribu kulipalipa, amelipalipa 200, 300 akamaliza.
Oh, so sasa hana deni yoyote
Ako tu na hii ya hii mwezi.
ya hii mwezi yenye tuko hii.
Na already tarehe ya kulipa nyumba ilishapita na imepita na siku mingi sana. Na unajua hii si plot yangu.
Niliambiwa ni date 5 na leo ni date 7. I think imepita na 2 days.
Imagine na plot si yangu na mwenyewe ananipeleka mbio sana.
Okay, fanya hivi, mimi nitakuwekea hiyo 6,000 ndo nikuwe nimemlipia rent ya huu mwezi.
Aha. Sawa, bora niweke tu sahi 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 nipeleke juu nilikuwa hapo asubuhi na nikampea last warning.
Ameniambia ulikuwa asubuhi.
Sawa sawa, bora sahi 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 nangojea kwa hii namba.
Okay, nakuwekea madam.
Haya, isipite saa, tusikosane.
Okay, niweke tu kwa hii namba.
Weka kwa hii namba sahi sahi, tusikosane.
Hatuwezi kosana madam, nakuwekea tu saa hii.
Haya, ni sawa, nangojea.
Ate?
Nangojea, usipoweka nitakuwa hapo jioni tena.
Nitanini? Unasema jina italeta nani?
Italeta masi.
Okay, Mercy.
Eh.
Okay, sawa, thank you. Basi acha nakuwekea.
Haya.
Okay, sawa. Bro.
Unasikia mpaka walikuwa wanavuruga.
So, caretaker anasema alimpata akienda akajaribu kumuongelesha akakataa na akanyamaza tu hivyo. So I think ndo aliingia akakwambia, si ndio?
Sina kuambia mi niliitana ndio akatokea.
Okay, so the best thing is here, wacha namwekea before nimwekee, maybe kuna kitu nataka kuongea na mafans wangu pale, just talk to them, maybe pia wamekumiss na maybe they just want to talk to you, you don't know how to want.
Okay. Kito family. Asanteni sana penye mmenisupport. Kama mtaendelea kunisupport ni sawa. Msupport kila mtu mwenye atakuwa na mahitaji yake. And nashukuru tu penye mmenipeleka, penye mmenifika, penye mmenisaidia. Asanteni. Sina maneno mingi leo. Wenye wamenimiss ni Mungu tu penye amenifikisha. So naweza sema kwa maombi yenyu niko uhai. Juu bibi yangu umesikia anajua nitakufa.
Amesema ati utakufa. How can a wife aseme utakufa? Kuna mtu kwa mlango?
Oh, kababa.
Mtoto ametoka shule?
Na amekubaya ice.
Baba, umetoka shule? Nani amekubaya ice? Umetoka shule? Oh, sasa unatokanga shule hii masaa?
Wakati wako na exam.
Oh. Sasa nani bro, nani atakusaidia kukaa na hawa watoto? Nani atakusaidia? Hmm?
Bob, utanisaidia hapa.
We, manze, mimi nasikia tu hata niko we.
Hii kitu imeniacha traumatized. Me even I was just not thinking that.
Itakuwa hivyo. So, Bob, mtoto watu wasione mtoto because jujuzi watu walicomplain wakasema na display mtoto.
Hiyo ni risasi ingine.
Si vizuri, mtoe tu. Bob, I think tutabaki hapa umsaidie kidogo.
Toe bag. Mtoe bag.
Nielewe tu Bob, nikikwambia nielewe tu. Utabaki tu hapa yani umshughulikie 1 2 3 ndo tujue atasaidika aje. Huyu mtoto mwingine ako wapi?
Huyo mwingine bado hajatokea.
Sasa kuna kitu ya mtoto kukula sasa.
Hata nimestuka sana akiwa na ice cream.
Usijali. Nani anaweza kuwa amempea ice cream? So
So ni kama umeona?
okay, my people, sitaki tuongee sana. Sitaki tuulize mtoto maswali mingi sana cho haikubaliki. So
Lakini umesikia.
sawa, tusiongee sana. My people, nimesema thank you whichever time. Ushaongea na mafans?
Nimewaambia, nimewashukuru penye wamenisupport. Bado nataka support. Yeah. Sasa umesema unalipa rent.
Mimi ndalipa rent. Hata kuna wenye wamesimama na mguu yako. Faa tukupeleke tukwambie pesa imebaki kidogo like 10,000. So tunakata kidogo, wacha tuseme imebaki 15 sababu ya tunakata hapo kidogo ndio upelekwe. So I think nikiongea na wao usiku tukiingia live tuta contribute ile small tutapata, alafu tuone venye tutaingia live, tuone kama kesho unaamkia hospitali mapema, si ndio?
Na hiyo tu.
Tulunda kuangalilia tu, usijali, naenda kuangalia tu ndio tuko communicate. Sawa.
Na bro anaendeleaje?
Maka siasa ya condition inaendelea, ndio naenda kuchukua results sasa hii kwa hospitali tuone pia itakuwaje, naenda kuchukua results. Yeah, alikuwa anafanyiwa x-ray.
Atapona. Atapona.
Sawa, asante. So my people, mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate.
Wacha tuone itakuwa namna gani. Kwa wale wamesimama na sisi, we say thank you na tuna appreciate. Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema na kuwarudishia kile kenye mmetoa. Na wala hamja support manze, the number is still on kwa sababu tumebakisha 15,000, nusu ya hiyo kitu, na tunaingia live leo usiku. Tukipata tena ingine kidogo, tutaona venye itakuwa. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.